Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Zimwi kwanza ana tatizo la moyo. Moyo wake umetanuka, umekuwa mkubwa. Alivyoenda hospitali kwenye vipimo wakasema kwamba atakapopona moyo anatakiwa afanyiwe operation. Utumbo wake kuna tundu. Akipona swala la utumbo tundu, pia ana ugonjwa unaitwa kichocho sugu ambacho kinasababisha mwili wake kuvimba, kujaa maji. Ndio maana tunasema Zimwi anaumwa.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo tuko hapa nyumbani kwa kina Zimwi, na kikubwa ambacho kimetuleta nyumbani kwa kina Zimwi siku hii ya leo ni kutokana na umoja wa comedians wote ambao siku hii ya leo wameamua kuja kumtazama mwenzao, lakini pia kuzungumza nasi kutokana na changamoto za Zimwi ambazo zinamkuta kwa kipindi hichi. Ikumbukwe tu Zimwi ana matatizo na matatizo yake hayajapatiwa ufumbuzi bado. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza msimamo wao kutokana na hili tatizo ambalo limemkuta mwigizaji mwenzao ama mchekeshaji mwenzao Zimwi. Mimi naitwa Leni, hii ni Mbengo TV. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho ili ujue Zimwi kwa sasa hivi ana matatizo gani, lakini pia kwenye swala zima la huduma wamefikia wapi. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Kwanza kabisa naomba nijitambulishe kwa jina, naitwa Mkono wa Mkonole, ni msemaji wa chama cha wachekeshaji cha Bongo Comedy. Nataka nirekebishe kidogo kwenye Bongo Comedy kwamba watu wengi wanauliza kwa nini Bongo Comedy. Kwenye macomedian kuna chama kinaitwa Tanzania Comedian Association ambaye mwenyekiti wetu ni Mzee Sumaku. Nadhani wote mnamfahamu. Lakini kwenye Tanzania Comedian Association kuna chama cha Bongo Comedy. Hiki ni chama cha wanaharakati ambao tukasema humo kwenye chama cha Tanzania Comedian tuweke chama cha Bongo Comedy kwa ajili ya harakati. Nadhani harakati yetu ya kwanza mliona jinsi gani tulivyokuwa pamoja katika wakati wake wa kuumwa ndugu yetu Sobogani Zablon alimaarufu Eliki Kisauti, sasa hivi ni marehemu. Tuliweza kupambana kama Bongo Comedy, tukaweza kumsafirisha mwenzetu na kwenda kumzika kwao Mwanza kwenye kijiji chao. Lakini leo hatupo kwa ajili ya kumzungumzia Eriki. Tupo hapa kwa ajili ya kumzungumzia ndugu yetu Zimwi. Kimya kilikuwa kingi, watu wakawa wanauliza kwa nini comedy haongei, comedy haongei. Sio kama tulikuwa hatutaki kuongea, lakini tulikuwa tunataka tujue tutaongea kusema kitu gani. Kwanza kabisa naweza nikamshukuru ndugu yetu Steve Nyerere. Ndugu yetu Steve Nyerere aliweza kutusaidia kitu kimoja, kumchukua ndugu yetu Bwana Zimwi na kumpeleka Muhimbili. Wengi wanauliza mbona mgonjwa akapeleka Muhimbili afu tunaambiwa tuchange? Nataka nirekebishe kidogo hilo. Zimwi alivyokwenda Muhimbili kule alikwenda kufanyiwa vipimo, sio matibabu. Na tunashukuru harakati za ndugu yetu Steve Nyerere, alifanikiwa kumfikisha Zimwi Muhimbili. Zimwi akapimwa, tukagundua nini kinachomsumbua. Zimwi huu ni mwaka wa pili sasa anateseka na haya maradhi. Na tunaposema anaumwa, mjue anaumwa kweli. Nadhani mnamuona mwenyewe hali yake jinsi ilivyo. Yaani anaumwa kweli. Kwa hiyo tumewaita ndugu zetu wanahabari ili tuiujulishe umma na tuwajulishe Watanzania wote kwamba ndugu yetu Zimwi au msanii wao waliokuwa wanampenda pindi wanapomwona kwenye television kuwa anahumwa. Kwa hiyo tumekuja kuomba msaada au kuomba nguvu au kuomba ushirikiano wa Tanzania kuweza kumchangia ndugu yetu Zimwi. Sisi tumepambana sana. Zimwi anatakiwa kwa mwezi, matibabu yake kwa mwezi anatakiwa vidonge si chini ya 700,000 ama 800,000. Ndani ya miaka minne, miaka yote, ndani ya mwaka mmoja tuliopambana wote tulikuwa tunamhudumia. Lakini hali inavyozidi kwenda maradhi yake yanazidi kuongezeka. Imefika wakati tukasema jamani, ndugu zangu, chama hii hali mwisho wa siku tutakuja kufanyaje? Kusema kwamba jamani, ndugu yetu Zimwi tunamtenga, lazima tuwashirikishe Watanzania. Lakini pia ningependa niombe na serikali. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni serikali sikivu ambayo inatuthamini na kutujali sisi wasanii. Lakini pia tunamwomba waziri wetu mwenye zamana, mama yetu Pindi Chana, pamoja na naibu waziri Kaka yetu Mwana FA. Sisi ni watoto wenu, sisi ni vijana wenu ambao tupo kwenye tasnia ambao nyinyi mnaiongoza. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie sana, lakini pia ningemwomba waziri mwenye zamana Ummy Mwalimu, maana yeye ndiyo sekta yake hii, atusikie sisi Bongo Comedy. Tunahitaji ndugu yetu Zimwi aweze kupona. Kwa hiyo tunaiomba serikali tuangalie, lakini pia tunawaomba Watanzania, jamani, muweze kutuchangia au muweze kushirikiana na sisi. Tumepambana sana. Tumepambana sana jamani, mpaka tumefikia kuja mbele yenu kuzungumza hili kwamba tunahitaji msaada, tunahitaji nguvu. Zimwi kama mnavyomuona, yeye ndiye kiongozi wa familia. Yeye familia iendi bila yeye. Kwa hiyo hapa anaumwa mara mbili. Anaumwa ugonjwa unaomsumbua, lakini pia anaumwa na majukumu. Nadhani mnamuona mamake mzazi hapa, pia mamake pia anamtegemea Zimwi. Kwa hiyo tunaomba jamani, ndugu zetu, muweze kutusaidia Watanzania, mtusaidie. Lakini serikali tunaomba, serikali tunaomba sana serikali, nyinyi ni watu ambao mkisikia matatizo kwamba mnakuwa kipaumbele sana kuwasaidia vijana wenu. Kwa hiyo tunaomba sisi chama cha wachekeshaji Bongo Comedy, tunaomba sana serikali ituangalie kwa mengi, sio hayo tu, kwa mengi sana serikali ituangalie. Nadhani mnajua sisi wachekeshaji tunafanya kazi kubwa sana kwenye kufurahisha Watanzania na jamii kiujumla. Sasa hivi Watanzania wengi wana stress zao, wana maugomvi, lakini wakija kiangalia comedy wanafurahi. Kwa hiyo serikali pia tunawaomba sana mtuangalie sisi wachekeshaji. Ikiwezekana sio vibaya, Mheshimiwa Waziri, tukaomba kuonana na wewe. Sisi Bongo Comedy tukae na wewe meza moja, utusikilize vijana wako. Tuna shida gani? Tunahitaji nini? Tuna tatizo gani? Lakini kabla sijamaliza, ningeomba nimwite mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa chama cha Bongo Comedy, Bwana Tin White, karibu. Lolote tuweze kuongea.
Mimi bwana sina la kuzungumza.
Karibu tu.
Nishikie.
Nakushikia, acha niwashikia, ni viongozi wangu wote.
Nishikie. Kesho kutwa naweza nikawa wa Tanzania kabisa. Angalau leo ni mwenyekiti wa Bongo Comedian.
Comedy.
Bwana, mimi kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika kutusikiliza kile ambacho tumewaitia. Tunasema kwamba tunaomba ushirikiano wenu sana sana, na yale yote ambayo ameongea bwana Mkono, msemaji wetu, tunaomba yafanyiwe kazi ili tuweze kumsaidia ndugu yetu Zimwi. Mengine nikurudishie tena wewe bwana mkubwa.
Asante. Baada ya kuongea mwenyekiti, ningeomba nimkaribishe katibu naye aweze kutia neno lolote. Karibu sana katibu wangu Bwana Mkojani.
Kikubwa ni hicho tu, tunahitaji msaada. Swala la Zimwi ni swala ambalo tunahitaji Watanzania waweze kutusapoti. Maradhi ambayo mwenzetu anaumwa ni makubwa, dozi zake zinahitaji gharama nyingi kubwa. Kwa hiyo kupitia serikali, kupitia wadau wetu wapenda sanaa na michezo pamoja na Watanzania wote ambao watakaoguswa, basi tunaomba mtusapoti katika hili, kama bwana msemaji alivyosema kwamba Zimwi yeye ndio baba wa familia. Hapo anaumwa mambo mawili, anaumwa familia, anaumwa pamoja na yeye. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho utakachoguswa, namba tutatoa hapo tuweze kupata support yenu. Asante.
Asante. Baada ya kuongea katibu wangu, ningeomba mkuu wangu wa nidhamu uweze kuzungumza chochote.
Waswahili wana msemo unasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Unaona eh? Kwa hiyo kama ndugu yetu Zimwi ameamua kuweka wazi maradhi yake, manake iko wazi ni mtu ambaye anahitaji msaada, unaona eh? Tunatakiwa kumsapoti mtu wa aina hii, anahitaji nini, tunamsikiliza mahitaji yake na kuyatimiza, kwa sababu kiukweli hakuna kazi ngumu kama kumchekesha mtu. So kama amefanya kazi ngumu ya kukuchekesha wewe, limemfika hili la kibinadamu, kwa sababu mwisho wa siku ni binadamu, anaugua, anapona, vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo limemkuta la ugonjwa, basi hatuna budi kumsaidia ndugu yetu, si ndio? Kwa hiyo nawaomba sana viongozi ambao wametajwa na msemaji wa chama chetu, wameorodheshwa, tunawaomba kwa hisani yenu, tunahitaji sana msaada ili ndugu yetu arudi kuwa kama zamani, arudi katika majukumu yake ya kitaifa. Sanaa ni kazi. Kazi anayoifanya ndio ambayo inaleta kipato nyumbani, inaleta ugali nyumbani. Kwa hiyo tunaomba asaidiwe ili aweze kurejea katika majukumu yake kama zamani. Asanteni sana.
Nashukuru. Baada ya hapo, ningeomba mweka hazina wangu mkuu Baada hapo mweka hazina msaidizi Samofu jiandae. Karibu sana.
Labda mimi niseme tu kwa Watanzania, nadhani mengi msemaji ushaongea. Mimi nitazidi kukazia tu kwamba ndugu yetu anaumwa. Tukisema anaumwa mpaka tunaongea ni kweli anaumwa. Kikubwa tu ni msaada. Nafikiri jambo hili linamkuta kila mtu, na sasa limemkuta ndugu yetu mwingine, mwingine na mwingine. Kila lolote linalotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ila kikubwa tunaomba ni msaada, ni hilo tu.
Mweka hazina msaidizi Samofi. Samofi anaongea na simu, kuna simu imepigwa. Kwa hiyo jamani, nadhani mmeweza kuisikia safu nzima ya uongozi. Kilio chetu ndio iko jamani. Kama alivyosema Bwana Mkojani kwamba na mkuu wangu wa nizamu, ni muda mwingi mlikopo mnachukua CD za Zimwi, mnaangalia, mnacheka. Leo Zimwi yuko kitandani. Tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji msaada wenu. Kauli mbiu ya Bongo Comedy, Zimwi is back. Kupitia Watanzania na imani Zimwi atasimama. Kupitia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, pia na viongozi ambao mawaziri wetu wapo katika tasnia hii ya sanaa wanatusikia.
Na cha kuongezea hapo katika dozi zipo tatu kwa mwezi zinahitajika.
Na dozi anazokunywa mgonjwa kwa mwezi kuna dozi aina tatu. Dozi aina tatu. Tumepambana tulipofikia hapa jamani, tunaomba mtusaidie.
Na kila dozi ni 700,000. Kwa hiyo tunasema kwa mwezi ni 2,100,000 na 100,000. Kwa hiyo kama mnavyojua ugonjwa ni wa muda mrefu, cha kukazania ni kwamba tunahitaji support, yani watu watusaidie katika hilo.
Tunahitaji msaada wenu sana. Tunahitaji sana. Serikali tunahitaji sana. Mwisho kwa mwisho, waziri tunahitaji kuja kuonana na wewe. Bongo Comedy.
Na nataka niulize swali.
Karibu kwa maswali.
Sio kila Mtanzania anafahamu Zimwi ana tatizo gani. Ni baadhi wanafahamu lakini sio wote wanafahamu. Ingekuwa vizuri ukatuelezea tatizo ambalo linamsumbua Zimwi, na umeshasema amepata vipimo ili tujue.
Zimwi, naposema humu ugonjwa mmoja namaanisha Zimwi kwanza ana tatizo la moyo. Moyo wake umetanuka, umekuwa mkubwa. Alivyoenda hospitali kwenye vipimo wakasema kwamba atakapopona moyo anatakiwa afanyiwe operation. Utumbo wake kuna tundu. Akipona swala la utumbo tundu, pia ana ugonjwa unaitwa kichocho sugu ambacho kinasababisha mwili wake kuvimba, kujaa maji. Ndio maana tunasema Zimwi anaumwa. Mpaka tunakuja kwenu kwamba tunasema kwamba tunahitaji msaada wenu. Nadhani mmemsikia Mkojani, kwa mwezi anakunywa dawa aina tatu. Tunahitaji msaada. Nisiongee sana kwa sababu mwenyewe mhusika yupo mgonjwa. Kwa lolote unaweza kaongea ili waweze kukusikia.
Ni kama hivyo nyinyi mlivyoongea, na ndo maradhi ndo hayo hayo jinsi yalivyo. Kwa sababu nikiweza nikisema nisitumie dawa, kwanza unaweza kukuta tu ghafla tu nikanenepa, yani nikavimba. Alafu vile vile unakuwa na moyo vile vile unakuwa unasumbua, kwa sababu moyo nikinenepa tu unakuwa unasumbua sana, kwa sababu umetanuka, na maana ukiuacha na kwa vile vile. Kwa sasa wananchi taomba kama walivyosema, sina maneno mengi, kuwa nitaomba muweze kunisaidia na kunipa nguvu ili mradi tuweze kuendelesha maisha yetu.
Mko namba.
Ungetaja na namba yako. Jamani, namba ya kutuma mchango itatumika namba ya mwenyewe mgonjwa. Basi ningeomba Zimwi uhitaje namba ili Watanzania waweze kuijua.
Namba ya simu ni 06 99 13 74 13.
06 99 13 74 13
Hiyo ni namba ya Airtel. Tigo ni 0716 190 198.
0716 190 198.
Utaongea na mimi mwenyewe na nitakufahamisha. Jina la kwanza itatokea Mohamed Yusufu, na hiyo ya Tigo itatokea nani Saleh Hassani.
Sawa, lakini pia huyu wa pembeni ni mama yetu. Tunaposema ni mama yetu ambaye ni mama yake mzazi na Zimwi. Kwa kuwa Zimwi ni mwanachama wa Bongo Comedy, kwa hiyo sisi wana comedy, huyu ni mama yetu mzazi. Mama, una lolote la kuongea?
Kwanza natoa shukrani kwa vijana wangu wote, wasanii wote. Nashukuru sana kumsogelea mwenzenu, kijana wenu, ndugu yenu kwa maradhi aliyokuwa nayo, anateseka. Kuumwa toka huu mwaka wa pili kweli anateseka, ninapata nayo tabu mpaka imefikia hatua hiyo, serikali inaingilia kati kumsaidia, wasanii wote mnamuingilia kati kumsaidia ndugu yenu, basi mimi natoa shukrani sana. Mwenyezi Mungu akujalieni kumsaidia ndugu yenu.
Amin.
Sina zaidi.
Kama mlivyosikia, mgonjwa mmemsikia, mama mzazi mmemsikia. Sisi jamani tunawashukuru sana wanahabari. Wanahabari hamjawahi kutuacha, hamjawahi kututenga. Na nadhani tuliwashtukiza, lakini mmeitikia kwa wingi. Tunawashukuru sana.